Karibu Alama Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Umekuja. Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana.
Mwenyekiti karibu sana.
Nilialika.
Ah, mwenyekiti shika bwana.
Ile siwezi kushika.
Mwenyekiti basi chukua tu kadi basi.
Hapana, siwezi kushika.
Ah, mwenyekiti tukupe basi kadi.
Hapana, hapana. Nimekuja tu kwa hongera kwa hatua mliofikia. Asanteni sana. Nashukuru kwanza kufika hapa na kujua huduma ambazo zinatolewa na Equity, na sisi tutarudisha kwa wanachama wenzetu kwa sababu huduma za kibenki hazina usimba wala uyanga. Kwa hiyo nimefurahi sana kuja hapa na kukutana na viongozi. Pengine baadaye nitapata mawasiliano nayo ili na mimi niwe wa kwanza kufungua account kwenye benki yao. Lakini la pili, tunaamini na hata viongozi wetu wa kitaifa wanasema huwezi kuwa na Simba imara bila kuwa na Yanga imara. Na sisi huwezi kuwa na tawi imara la Simba Mafinga, la Yanga Mafinga bila kuwa na tawi imara la. Kwa hiyo nimefarijika sasa mmeanza kukua ili hata sisi mtufikie hatua ambayo tulifika sisi. Tunawashukuru sana. Hongereni sana. Siku zote kuna kitu kinachoanza, si ndio? Sisi tulianza kama ambavyo tulianza mwaka 1935, nyinyi mkafuata 36, sisi mwaka juzi tulifungua tawi na nyinyi mmefuata mwaka jana. Hongereni sana. Ndio hivyo. Mwake sikio haliwezi kuzidi kichwa. Jamani msinipige jamani. Basi nawashukuru. Tutawafikisha salamu wana Yanga kwa hayo ambayo nimeona leo hapa. Asante sana.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Mwenyekiti, kabla hujaondoka, mimi niseme ni furaha kubwa sana kwa sisi wana Simba kuja kujumuika na sisi. Lengo letu ni kuonyesha ushirikiano kama tunavyofanya kwenye mambo mengine. Sisi kama viongozi na viongozi wetu upande wa Yanga tunashirikiana kwa mambo mengi. Na napenda kuwatangazia wana Simba wenzangu kwamba kuna shabiki au mwanachama wa Yanga anaumwa, yuko pale hospitalini. Kuna zoezi la michango anaendelea kulifanya. Nilitegemea mwenyekiti ataweza kuchomekea hilo kwa sababu naona anaogopa, ila tunasema kwamba sisi kama viongozi tulishaonyesha nia, tujaribu kutoa michango na tukipata nafasi tunaweza kwenda kumuona. Na nilimuita makusudi kwa sababu leo ni siku anatakiwa akakabidhi ile michango ambayo amekusanya kwa ndugu na jamaa. Lakini tuendelee kumwombea mwenzetu, ila kikubwa zaidi tumemuita ili aje kujifunza kwamba Simba siku zote inafanya vitu ambavyo ni vya kielimu, hatukurupuki. Maana yake hatukurupuki, maana yake ni kwamba tunafanya kwa mipango. Ndio maana hata tawi letu inaitwa Simba Sports Club Mafinga, hatukurupuki. Tunaenda kwa mipango, kwa hatua. Hatutumii kelele nyingi, ila tunafanya vitendo vinaonekana. Kwa hiyo wana Yanga tunawapa taarifa, na hii taarifa kuanzia hapa itaenda kujibu tarehe 8 mwezi wa 3 pale Taifa. Maana najua mwenyekiti huyu nitaenda naye, ila atarudi akiwa ameweka kichwa chini kwa sababu takula hizi tatu. Mpira mpango.
Mpira mpango Wanyarutogo.
Wanyarutogo. Sisi tunajiita kwamba Simba Sports Club hatukurupuki.
Naomba nimalizie.
Tunafanya vitu hatua kwa hatua vyenye standard ya hali ya juu. Asante sana.
Sasa naomba nimalizie kidogo. Kwanza umenikumbusha ni kweli kwamba tuna mgonjwa shabiki kindakindaki wa Yanga ambao mnamfahamu pale, ukifika pale Total kwenye kuna matairi tairi pale. Kuna jamaa anatengeneza hizi kamba za mipira na nini, anaumwa sana, anaitwa Mika Mlonganile. Tumekuwa tuchangisha na bahati nzuri baadhi ya wanasimba akiwemo katibu wenu, mwenyekiti wenu na mdau mwingine wa Simba yupo hapa, Mheshimiwa Cosato Chumi, wamekuwa mstari wa mbele kutuchangia kwenye matukio ya Yanga. Kwa hiyo huu ni utamaduni ambao tumeuanza sisi Mafinga kwamba tatizo lenu la kwetu, la kwetu, la kwenu. Ndio maana nimekuja hapa nikijiamini kabisa kwamba nakuja kwa wenzangu. Maana nje ya mpira kuna maisha mengine. Kwa hiyo hata kwenye hili swala la juzi katibu ametuchangia, mheshimiwa mbunge ametuchangia na mtambo katibu wake ametuchangia na wanasimba wachache wengine ambao siwezi kuwakumbuka. Na nadhani Diki ya kupata taarifa, lakini ndio mchangiaji mkubwa kwa sababu hata wakati tunafungua tawi alitupa 50,000, siku tunapeleka tenki Yongo ulitupa tena 50,000 na wewe ulitupa 10,000. Asanteni sana. Nawashukuru sana jamani. Jamani asante.
Mwenyekiti nashukuru sana mwenyekiti. Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana mwenyekiti.